Mimi ni mke wa Nasi Nsajigwa Mwakang'ata. Mimi nilikuwa bi mdogo, mama mkubwa alikuwa sehemu yake na mimi sehemu yangu. Sasa wakati ameugua, tumeuguza, amekufa. Tukaishi vizuri tu na mke mwenzangu. Sasa baba amemaliza miaka 10 na ndio watoto wamekuja kuninyanyasa eti niondoke hapa. Ndio maana kilio changu nalia. Yaani ndio nashangaa. Wameona nimepata maparachichi nini, ndio wanakuja eti wachume wenyewe mali yangu. Mtoto wangu hana ajira, ndio akajitupa kwenye kufanya ajira ya kwake. Naomba msaada wanisaidie.
Naitwa Tuimanyege Nasi Nsajigwa Mwakang'ata, ni mzaliwa wa mama mdogo Mele Kasitu Tina, ni mzaliwa wa tatu katika hii familia, nikiwa na umri wa miaka 37. Katika hii familia ya mzee Nasi tulikuwa na familia mbili, ya bi mdogo na bi mkubwa, ambaye mama yetu ni mama mdogo. Baada ya kifo cha baba kutokea ambacho amekufa 2010, tumeishi vizuri mpaka mama yetu mkubwa anaondoka, na amekufa sasa na miaka kama miwili. Tukaendelea kuishi vizuri. Mwaka 2022 mwezi wa 9 mwaka jana ndio zikaanza kutokea changamoto hizi za migogoro za kumnyanyasa mama yetu hapa nyumbani. Baada ya hapo tumeenda migogoro imeenda imefika, tumeenda baraza la kata ikashindikana, tukapeleka kule mahakama ya wilaya Tukuyu. Kufika kule mahakama ya wilaya Tukuyu, ambaye ni kaka yetu Wikistone, ambaye ni mtoto wa mama mkubwa, akafungua kesi ya mirathi, ambayo hiyo mirathi imefunguliwa upande wa mashamba anayotumia mama yetu tu, sio upande wa mashamba ambayo ni ya Nasi Mwakang'ata yote. Wamefungua ambayo ni ya upande wa mama yetu ambaye ni Mele Kasitu. Namuomba Mama Samia Suluhu tusikilize, Spika wa Bunge Tulia Ackson tusikilize kilio chetu, sio watoto wa Nasi Mwakang'ata tupo Ilolo. Sisi tunanyanyasika, mama yetu hawezi kuishi, tumehama hata majumbani kwetu kwa ajili ya usalama wa mama yetu kumlinda, maana anafika hapa nyumbani kumtishia mama yetu. Tunaomba na mbunge wetu wa wilaya ya Rungwe tusikilize, atusaidie.
Kwa majina naitwa Edom Nasi Mwakang'ata. Mimi ni mtoto wa marehemu Nasi Mwakang'ata, lakini mama yangu anaitwa Mary Tinara Kasitu. Kwenye hii familia ya Nasi Nsajigwa Mwakang'ata alikuwa na wake wawili. Toka mwaka jana mwezi wa 7 kuna kaka yetu anaitwa Wickstone Nasi Nsajigwa alipiga simu kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba anakuja, ana mambo ya kuzungumza pamoja na mama mdogo ambaye ni mama yangu mimi. Lakini haikutokea hivyo, akuja. Akaja kuja mwezi wa 9. Mwezi wa 9 alipokuja akaja moja kwa moja kusema huu mji tunaoishi ambaye ni mji wa mama mdogo. Wakati huo baba alikuwa na miji miwili, mji mkubwa na mji mdogo. Akasema huu mji wote ni mji wa mama yake. Mama yake alipewa na Chifu Kolineri ambaye ni baba yetu, babu yetu mzaa baba. Baada ya hapo akafungua kesi ikaenda baraza la kata. Baraza la kata wakashauri, mwisho wa siku ikaonekana kesi haina mashiko, ikatupiliwa mbali, wakamruhusu aendelee aende baraza la ardhi la wilaya. Yeye hakufanya hivyo. Akaenda mahakama ya mwanzo Tukuyu akafungua mirathi. Na hiyo mirathi alifungua kwa kificho ndani ya siku 3. Tukashangaa inakuja taarifa kwamba tayari ameshapewa hati ya mirathi ambayo ikampa uhalali wa kuwa msimamizi wa mirathi. Sisi baada ya kujua hilo tukaenda kuweka pingamizi. Hatimaye mahakama ikatoa maamuzi kwamba kikao cha familia, yani kutokuhusika kwetu, hakumzuii yeye kuwa msimamizi wa mirathi. Maana tulikata rufaa, rufaa ikatupiliwa mbali. Mwanasheria akatushauri kwamba badala yake, baada ya kukata tena rufaa mahakama ya juu zaidi, turudi tuombe kuwa wasimamizi wenza wa mirathi baada ya kutambua kwamba hatoweza kutenda haki. Amekuwa mara kwa mara akifanya matukio Ya kuja hapa nyumbani akimnyanyasa mama yetu ambaye ni mama yangu pia, akifanya vurugu mbalimbali mara mimi kwa sababu nimekuwa nikimsimamia mama, mara kadhaa amenipeleka polisi, baadaye kanipeleka magereza, lakini mpaka dakika hii nipo nje kwa dhamana kwa sababu mimi naendelea kumtetea mama pamoja na familia yangu. Mimi naomba wanasheria ambao watanisikia kwenye hichi kipindi na wadau mbalimbali ambao wako tayari kujitolea kwa ajili ya kuweza kusaidia hili jambo, naomba walione kwamba sisi tuna haki. Kwa umri wangu mimi nimezaliwa kwenye familia na miaka 40 sasa, lakini naambiwa mimi si mtoto wa hapa, na mara kwa mara ametamka hata mahakamani kwamba mimi sijazaliwa hapa na wala si mtoto wa mzee, ambao ni kinyume na pia ni matusi na ni udhalilishaji kwangu. Kwa naomba wale ambao watawiwa kuweza kutusaidia watusaidie.
Mimi naitwa Gideon Mnyanga. Nimekaa hapa kwa miaka mingi sana tukishirikiana na mzee Nasi Mwakang'ata, kwa sababu Nasi Mwakang'ata alikuwa binamu wa mzee wangu Mnyanga. Sasa na bibi yangu ndiye alikuwa anaitwa shangazi, alafu yule anaitwa mjomba. Eneo hili aligawa mwenyewe mzee Nasi kwamba hapa pa mama mdogo atakayetunza mahali pake, na mama mkubwa naye ana eneo lake. Lakini migogoro ilianza kujitokeza, tukashangaa kwamba mbona wanafanya hivyo, serikali yetu inajali wananchi wake na viongozi wake. Leo hii imekuwaje wanamnyanyasa huyu mama? Kwa sababu mama na watoto, na mama ameuguza kwa muda mrefu mpaka kifo kimemtokea tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2010. Ni karibu miaka 13 kama sikosei. Mpaka leo sisi, kwa kifupi mwandishi, tunajua hili eneo la mama mdogo ambaye ni halali yake na amepanda vitu vya kudumu.
Mimi kwa jina naitwa Seti Bukuku, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ilolo. Changamoto za hapa sizifahamu. Ninachoelewa kwamba huyu mzee alikuwa na wake wawili na kila mke alimpa mji wake. Uhalali wa hili eneo, kwa sababu toka tunakuwa yani tumeona kabisa mama mdogo anakaa kwenye eneo la huku, mama mkubwa anakaa kwenye eneo la hela kwake. Kwa mtazamo wetu sisi tunajua kabisa eneo hili tulilopo ni eneo la mama mdogo. Wazee kabla ya kufariki wao wanaacha usia unaojitosheleza kabisa, unaoeleweka, na wanashirikisha jamii kwa ujumla kwamba mimi nitakapoondoka, Mungu atanichukua, mali zangu atakayesimamia za upande huu atasimamia huyu, za upande huu atasimamia huyo. Ndio kuepusha sana sana migogoro. Changamoto ni usia ambao unaachwa hauachwi vizuri, ndio unasababisha migogoro.
Naitwa Wilson Nasi Nsajigwa,
Mm.
ni msimamizi wa mirathi ya marehemu.
Ndio.
Na hili swala kwanza nikupongeze kwamba inaelekea unafuata maadili ya uandishi
Mm.
wa habari, umebobea kidogo, umepata kanuni tuseme maadili ya uandishi unafuata.
Of course, of course.
Kwa sababu nakushukuru unanimuelewa. Kwa taarifa ni kwamba mirathi liko mahakamani, mirathi namba 5
Mm.
ya mwaka 2023 mahakama ya wilaya Tukuyu mjini, unaweza kupata taarifa kwa mahakamani.
Mm.
Na mingine hii ni jinai namba 290 2023 na jinai namba 291 2023. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye anajua kanuni ni kwamba tumekwenda kwenye muhimili husika, itakuwa si vizuri nianze kuongea nje ya eneo lile.
Mm.
Lakini kwa mimi naelewa, najua muelewa mara nyingi anajua kabisa swali likifika mahakamani anasubiri uamuzi wa mahakama.
Mm. Mm.
Lakini ukifuata watu wa kawaida wa mitaani wanaona ikifika mahakamani, akiona sheria ambayo tumejitungia wenyewe za kuzifuata, wanaona kwamba wamepeleka wenyewe, wamepeleka huku kwenye muhimili husika, wanaona labda pate sympathy kote kote. Kwanza kwa baada ya kushangaa, wakaenda kwa mkuu wa mkoa, wakaenda kwa mkuu wa wilaya. Ni kawaida ya watu waweze kuwazuia, kwa sababu hakimu aliyekuja ni mtu wa jinai, mahakama za kawaida hizi.
Mm. Mm. Yes, ndio.
Akasema mnapozungumza mgogoro wa ardhi kuna mahakama husika inatambulika ya ardhi.
Mm.
Kuongea waende kwenye mahakama ya ardhi kule. Sasa unajua vitu vingine mtu anaongea, mwandishi wa habari ni mwandishi wa kutoa taarifa na kuongea tu.
Mm.
Lakini mwandishi sio muhimili wa kupeleka kwa mujibu wa Tanzania ashughulike mambo ya kesi na nini mashauri.
Mm.
Yeye ni kupeleka taarifa ambazo hazijafika kwenye muhimili.
Ndio maana
Kama ikifika kwenye muhimili aende huko. Sasa nikianza kuongelea vitu ambavyo wanavijua, labda ni wewe kwa sababu umebobea kiuandishi ungewasaidia. Na wana wakili mmoja anaitwa Mwakilima, walimweka hata wakili. Nafikiri wakili anauelewa, wamuulize kwamba tufanyeje. Mantiki hiyo ni kwamba wao, mimi sio nikaongea kitu chochote kingine, kwa sababu kwanza tuko mahakamani na vitu vyote vinahusiana pale kwenye mji ule, na wao na sisi, viko kisheria kimahakama.
mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata nikiongea ni kama naongea kitu ambacho nakiuka, naingilia mahakama kwa upande mwingine, kwa sababu kitu nitakachoongea kitaongelewa mahakamani ama wao watakiongea mahakamani. Sasa nikianza kuongea kwako, wanasema unaingilia mahakama. Kwa hiyo kwa swala kama hili, mwandishi, mimi nakushukuru kwamba hili swala liko mahakamani, limeshafika mahakamani na hakuna waliopigana. Umeelewa?
Mm. Mm.
Hakuna ugomvi wa kupigana, hakuna vitu vyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika muhimili husika. Hiyo ungesikia kwamba amekwenda amemfukuza hapa, amevunja nyumba, ungesema umevunjaje nyumba, amri umepata mahakama, ungenihoji una amri ya mahakama ya kumtoa, una amri ya kuvunja.
Mm.
Ni kwamba ungekuwa hapo na lupo ya kujua imevunja.
Mm.
Mimi ningesema kama una amri ya namba, amri itoa na hakimu gani? Itoa wapi? Ingekuwa rahisi. Umeelewa?
Basi nikushukuru,
Nakushukuru na mimi.
asante sana,
Asante, siku nyingine usite kuwasiliana.
haina shida, asante sana.
Haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.